Somewhere ati apparently where as a woman, when you
Crazy.
Yeah.
get pregnant, you're getting the genetics of two people inside you. Sindio?
Yeah.
Niliona ya wale walalo.
So you're also getting the genes of the man inside of you.
Yes.
That's why some women go bald. Because your man is bald and you're wondering what's happening with
Ati
I mean, it's not even in pregnancy only.
you.
Hata when you have sex with one nigga for so long, mnaanzanga kufanana, man.
Because his DNA remains inside.
so
Guy!
That
ushaanza kurap.
so ulize nani na nani anamwandikianga malines.
Hello.
Wewe.
No, seriously.
But nilikuwa naambiwa hiyo stuff lili
But that's true.
No maana wase hukulana sana ufanana.
si kwa hiyo stuff ya DNA ukipata mtoi, as in
Eh.
DNA na remained, yeah.
si, but si as in si everything pia, a few percentage.
Yeah, it's just a few percentage. Yeah.
For life.
That's why the way a mom and a child connects, it's different, you know?
Wagwan, wagwan, welcome to another episode.
What's up?
Wagwan.
What's up?
Another banger.
I'm in love with plenty women.
Aki tuko karibu kumaliza mwaka. Niko excited that we are wrapping up 2025 because god damn.
God damn.
Hey, imalize iende.
God damn. Hii mwaka ilikuwa ya kulearn na kulearn.
Might be my one of the best year of learning, and best year of highs and lows.
Yeah.
Because say at least namaliza mwaka nikiwa na peace of mind.
Bana.
Oh, unajua last time lilikuanga nimeharakishwa ni aje, sijui tunafaa kufanya hivi. Kuja kwanza hapa. He, akili imetulia.
Hey, but then kumekuwa na some peace of mind tangu tuland huku.
Oh, yeah. Eh,
It is truly the good company.
tulikuwa tunapewa charity work.
And they are good company for real.
Usiwahi kubali vitu za bure, wacha nikuambie.
He,
Cheap things are expensive. You learn in the end.
Wewe.
ancestors hawakudanganya.
Ask your parents.
Sasa ndio mnaongea vibaya.
Ah, tuongee vibaya, tunasema
Tuonge ni
Hata sahii naweza wa
tu.
reality.
mention.
Ni reality tu.
Naweza wa mention wasu boss.
Haina haja, haina haja.
Wajui niko na bosi.
It's giving life kama intern na sahi uko employee.
Kana big man. Bana. Hey, we thank God, man.
Ilikuwa crazy but ilikuwa hatuwezi sema ni tulilearn pia.
Yeah, a lot.
Absolutely.
Kuna vitu zingine unafaa kubali, kuna vitu zingine maybe unafaa ku take a second thought about it. But at the end of the day bado tulitoa content pia.
Absolutely.
Umetaja hiyo story ya kuintern nikafikiria I've never worked anywhere.
You did here though.
You've never done a 9 to 5?
Walai.
Huh?
You've never done a 9 to 5?
Ujai? Okay.
Tumesema wewe nilifanya kazi wapi?
Si.
Sikuosha vyombo pineapple. Si ilikuwa kazi ama?
Ah.
Seriously, you've never done a 9 to 5?
Okay, apart from CV.
The most official job nishaifanya ni kuhesabu watu census.
Uh-huh. God damn.
Okay, hata si 9 to 5 per se.
Crazy.
But it was like an official job, like I paid tax, like yeah.
Hiyo ni part time, eh.
I can put that on my CV. Like
So hujawahi enda interview?
So uko na ya Census na Pineapple Studios.
Hey, mi nimeenda interview na bado nimenyimwa kazi.
labda zile interview nini tuna fake ati tunaishi US, tunaweka kapega hapa.
Alikuwa kwa story.
I live in Arizona.
No, as in ni interesting how life kuna mwenye amechapa 9 to 5 miaka yake yote, maisha yake yote, kuna mwenye hajai kuwa employed.
Sasa perfect example, mi na Vlad.
Bana.
Si tuko complete opposites.
Yeah, completely different.
'Cause hata huyo akigraduate alikuwa ananipea job nimpige picha.
Ona sasa.
Alikuwa ananicall,
Oh.
Jack of all trades.
Oh, support your friends.
studio.
You're so sweet.
This is the first
Back in the day when he
Okay,
person.
was
eventually si mimi nilishoot, but alini consult.
Aqua. But
Oh, aliuliza at least.
Alini consult. Yeah.
aliulizia rate card.
ako available though.
Mi nimefanya zote, we.
Si ilikuwa wewe na Newton mlimfanyia.
Also like
Mi nimekuwa employed, nimekuwa sijakuwa employed, yani
Mi sijakuwa
pia wewe na Sonnie mko
tu.
corporate buddy, eh.
opposite. Pia wewe na Sonnie mko opposite.
Sijakuwa corporate buddy yet.
Yeah.
Lakini ni kukataa kazi.
Mimi nakataa.
Yeah, na hustle in a
It's more of the
Yeah, na hustle.
different way.
ushaitaka na, kuna time ushaitaka 9 to 5 but ushai apply though.
Sitaki 9 to 5. Nimeenda interviews kadhaa.
Apply.
Ushai apply.
But unajua the fact that sina hiyo graduation paper pia inakuanga imeaffect a lot.
Oh, really?
Okay.
A lot, a lot.
So as in at the end of the day
So certificates do make a difference.
Papers, you really need your papers. So if you're in school, babes, please.
ni stuff una planning kwenda kuimalizia.
I lazima nivae hiyo gown, bro. Lazima chali yangu anitoe hiyo gown.
I feel like my life hack ya kukosa kuitishwa papers inakwanga kujua kitu wa kwanza. Like una have to kuwa rada ndio. By the time watu wanajua hii kitu, wewe
You have to be ahead of them.
Absolutely.
ushajua.
Uko ahead of the curve.
Yeah. 'Cause Lazima tu ujitume ndio.
Lazima, man.
By the time watu wanajua hii kitu, wewe ushajua kitambo, so hautaitishwa papers.
Lazima uincrease your skills.
Yeah.
Kuna time ushaifika points, maybe si sahi. Sahi maybe uko more established. Kuna time ushaifika wa enyewe lazima kale ka regret ama lazima tu nirudi tu chuo nifanye tu hii stuff.
Usidhani.
Me, I think my view of the world ilikuwa like kitu yenye inamatter sana ni capital.
Yeah.
Nikiwa na capital naweza fanya anything. Like ndio maana nilikuwa na tafuta do ya kubuy camera ama do ya kubuy hii ndio nifanye hivi. Like
Hebu nikuulize, ulishikanga do ukiwa kampo mapema ama so ulikuwa ushashika do, so wewe huko unaelewa the system of Okay, mi hujua so wameshika do before uni.
unajua si tulianza photography tukiwa high school first of all. Sikuwa nimeshika do ati hivyo. Like ISWAP tulikuwa tunagawana roabe roabe, kila mtu anaenda home na roabe.
Na si tumepigwa picha za sare.
CP.
But kuna unajua
Wow, like my models.
Central Park.
difference ilikuwa utaita msee ka Jonito juu ataleta dem mwenye atalipa.
Hata naye atafika bei.
Damn. Hey,
Ah.
Makes sense.
interesting.
So by the time maliza hiyo shughuli kona kitu yako.
By the time waanze kufukuzwa na kanjo, alikuwa shapata dodo.
I think tushaenda na wewe shoot nini huko Village Market, sijui inaitwa Central City Park.
Kanjwa zake.
City Park, City Park.
Man, na tulihandwa bado hiyo day na kanjo.
City Park. Park Road ama ni Parklands.
So ile do tumekanjwa tunawakanja.
Damn, mi kaa busy ya mat.
Oh,
The cycle never ends.
Alafu hizo picha tuligojea.
Lakini ilikuwa crazy. But zilitoka.
Mi najuanga mabeshte wangu wenye wameshika do before waingie uni, wakiingia uni hata uonangi classes.
Zilitoka final. Yeah.
Oh, washaanza kujua kutengeneza pesa. So onangi kama uni iko na essence kwao.
Perfect example ni kama nani?
Wa kwanza
Wilson Mushemi. Ule boys mwenye
Ah, yeye alishika do mapema. They just
nini? Unakumbuka tukiwa like first year kulikuwa na form fulani ulikuwa una refer msee, then akirefer msee unapata cut.
unapata do.
Sijui ilikuwa inaitwaje.
Hey, AIM Global.
Ilikuwa
hizi pyramid scheme hii.
pyramid scheme, ilikuwa something Kenya, ilikuwa ngana
Global.
Hii pyramid scheme.
kajina, ilikuwa
Kulikuwa na ilikuwa
Is my pyramid.
pyramid scheme, yes.
pyramid scheme for sure.
Yeah. Ah, but then pia hiyo ilikuwa.
Kulikuwa na ka local,
Wallahi sikumbuki
Kai.
hiyo ilikuwa more, kulikuwa na ka local, ilikuwa more local based.
jina. Fuck.
Ilikuwa jina fancy ya TM Global.
So wewe ukinirefer na unapata do, unapata cut, unapata commission.
Sa alafu ukienda urefer msee mwingine hivyo ni venye tu za sahi zinakuanga.
Hadi ile siku mtaingia website mwambiwe
Izime.
Eventually zo zima zote.
Sisi uzima tu.
Eh.
But si goal ni huku umemake do yako uondoke.
Bana, the earlier the better.
So mi najua wasi walikuwa wanasimama hapo kwa gate ya shule, ana vibe kila msee tu, ama kama ni kwa event unasimama hapo nje una vibe wasee.
Wala.
Ilikuwa crazy. But like hizo days wase walikuwa wanafanya side hustles crazy. Ndio hata mi niingie census, kulikuwa kubaya.
Eh, crazy.
Sasa huko umedrop though. Time ya census.
2019 nilikuwa nishaacha. Actually nakumbuka nilikuwa nafanya hiyo job ya census, I think tulikuwa lipa 29K.
Ulikuwa ushaacha?
Nilikuwa dai kubuy account ya writing ya 25K. Na nilibuy actually.
Alafu kukaendaje?
Iliendaje?
Iligongo. I think I didn't even make my money back. Nilimeka 15K ikagongwa.
Oh, like, oh, sio okay.
Dang, Isa. But at least you got something off of it though.
At least.
Kuna mtu ashaifanya pyramid scheme hapa?
Kuna sio uoshwa.
Wewe.
We ushai?
Eh?
Hizo ma meeting ulikuwa unaenda kufanya?
Nini hiyo? AIM Global. Pia mimi nilienda.
Si
Sijaielewa.
Za tao.
unaambiwa ni job opportunity, wewe una carry your ID and a pen. Wewe carry ID
Na zinakuanga
But kulikuwa na
pen.
pale,
entrance fee kama Roabe hivi, something small.
Entrance fee, mimi sijailipa entrance.
kuna place wase walikuwa wanaenda pale Pioneer Building.
Pioneer ni huko ukienda kufika Railways.
Ah, ah. Ah, karibu
Pizza Inn.
Hapa karibu Nation
na
Ama?
Center. Karibu na Nation Center.
Okay, si hiyo.
Kimathi Street.
Mimi yenye nilienda ilikuwa huko karibu Railways, nakumbuka si tembea kutoka Koja, niko na place ni mbali hivyo.
Koja hadi Railways, bro.
Man, alafu kitu hasa alikuwa tuingiza box juu kila msee amekaa amevaa suti, alafu anakutajia some crazy figure. Unajua ukiwa some naive 18 year old uambiwe ati na make 60K a month.
Ya kila mtu amepiga picha na Audi na BM, wewe.
Man,
Unasema this is it. Wapi?
What?
Bado kulikuanga na pyramid scheme fulani, you were to buy some coffee products.
Nabeba ufala.
hiyo ni AIM Global sasa for real.
Welcome.
Walai.
Walikuwa na products kadhaa. Hadi mimi kuna ingine ilikuwa dawa.
Sasa boys wangu manze ananiepea hapa outrageous figures. Namwambia, hey bro manze.
Ni msee mlikuwa naye daro moja high school.
Ya kahawa.
Tulikuwa naye mtaa mmoja.
Oh, kuna msee tulipatana naye tulikuwa naye high school amedunga suti.
Ni wa msee wa mtaa. Wadari
Ananiambia
Three piece.
wetu. Alikuwa walai.
Three piece.
niseme jina watu mute.
Ah, wachana na yeye tu.
Utawaambia after show.
Person next.
Sema manze ni miaka ngapi? Sema bro.
Ah, sema tu.
Aitwa Jonge. Nilipatana naye amevaa suti.
Wata labda hata watch hii episode.
Oh yeah.
But then acha nikupe, tulipatana naye tao day fulani nikiendea majazi.
Amevaa ile suti bado.
Alikuwa na apply kwenda majuu manze. Nimepata akiapply kwenda majuu.
What? That's another scam actually.
Ni kama
Yes.
Alipata watu wawili, sijui yeye ni nurse.
What?
So anataka kwenda majuu akuwe nurse.
Na watu wa high school wanazaazaa ama ni si tuko the legal age, ni vile tunaonanga fuck them kids tu.
Sisi tumeumia sana.
Ah, lakini mtusho.
Tuko ready kuumiza wengine.
Mtusho.
Kuna hii pyramid scheme mpya ya kwenda majuu.
Hata ni ya
Gani hiyo?
Hii wasee wana apply, wanapitishwa kwa ma agency, sijui nini nini nini,
kitambo.
Kai unaenda unawekwa kwa, oh yeah.
vup, wana disappear. After mmeuza shamba huko, mnunue passport, mpate
Ama unafikisha.
Auski pia mi niliingia hiyo after nimeacha shule,
pesa ya kwenda majuu.
Okay.
niliambiwa sijui nitafute shule majuu, sijui nini nini, nikalipa sijui I think 80K, but not my money, like yeah, my payroll.
Hey, kijana.
Ya mafok.
Sindio?
And then yeah, but like ilikuwa na so many issues, naambiwa sijui always
Still.
Ilikuwa before join uni ama after?
after nisha drop out.
After.
So si nilikuwa try kutafuta uni majuu, but ilikuwa ngumu 'cause ya hiyo gap ya yenye
Eh.
Yeah.
like sikuwa in session UN.
Eh.
Ilikuwa noma, but hizo agencies mob zokuwa tu za kukula wasee do.
Yeah, but unaimagine msee amelipa nini shamba huko nyumbani wanunue vitu like huku siku hizi mko aje aki.
Bana, as in, oh yeah.
But kama ni involve, kama inalipa. Involve me in this corruption you people are doing, because the life you are living and these German machines you are
Lakini piga
But let me ask you, like for in those days tukiwa 18 19, like madem, the easiest way kumake do ilikuwa wababa.
driving siku hizi. Hi.
Mbona nyie mkunini?
Hi.
ama kasi
Hey.
Hey, hey.
hivyo ni mhost.
Events.
Si events,
First of all,
Sijui clubs, club hosting.
clubs, more of clubs.
nilijaribu your club hosting. Let me tell you one thing.
Hiyo kitu itakuangushia dignity.
Just because I'm hosting a club in a club, now men think now nakuja na club.
They have the right to touch you.
They can touch you.
They can sexualize you.
Muthoni anakuja na club. Nilisema please. Kuna mwenye nilinyorosha.
Ulituambia hiyo story, ulivaa msee.
Walai.
Kuna mwenye nilinyorosha.
Hedi.
Mi sipendi ujinga.
Tip.
They over sexualize you just because you're dorime.
Just yeah.
Dorime tu.
Just go, wait, wait, please,
So
Takutandika na hiyo chuma ya
nakuvaa
hizo
dorime.
mimi.
makladi by the way, huwa mnajibaia ama club ina?
Ah, una ama sasa
Unapatiwa.
Na size?
Na kama unafanya kazi Jameson, unafanya kazi, unapatiwa na Jamie.
mnapewa.
Hivyo. That depend na nini, na brand.
How about the bottles? Like, do you get anything to take home, mama?
The what?
Bottles.
Back in the day when my sister was doing it, back in the day, alikuwa na kamingi na mamizinga mtaa.
Okay.
Sometimes, but ina depend.
Wow.
Unajua, mostly si ati Jameson itakuja ikwambia "I want you." Ni marketing agency na wanatafutanga wasee. So how wasee ndo uzichukua. That I can bet you.
Or your
Yeah.
So nyinyi mnaachwa hivyo?
supervisors. Eh.
You unaenda home na hiyo do yako hiyo 25.
Na 25 so
Ulikuwa unalipa 25 a night.
Damn, but Hennessy ilikuwa inalipanga ma 45, 55. Ndio maana mademu wako wanatokanga huko back in the day.
6K hata. Na ndio maana ili ni ngumu pia kupata chance huko.
Hennessy na Singleton.
ndio wana remain hapo.
Hennessy, Singleton, Glen, hao walikuwa wanalipa na fiti.
Glen.
We.
Sahi.
Sasa sisi tulikuwa tunang'ang'ana kai na ka chrome.
No.
Ka chrome ka lime, ka chrome lime.
Tulikuwa hapo nini, tunang'ang'ania loser pay.
But Chrome pia ilikuwa inalipa fiti.
Bado
Ah, si ati as in kumarket, like
Oh.
bado ni pool.
kukata nyi mnaka.
Si ilikuwa PS.
Oh. Ai, unachukua hiyo 6K yako unaenda kunywa Chrome yako safi. Kwani
Fomeana.
Oh.
But hiyo kitu pia iko na downside yake. Unaweza kuwa kalewa.
sana kama bila nini, discipline, utapotea.
Bila self control na discipline utakuwa kalewa hiyo job. Pombe inakuja virahisi kwako. Wewe kasichana
Sijaifanya
Alafu unajua baba
karembo utanunuliwa
hizo stuff.
wako hivi huko.
shot na wababa.
Wala
Ai.
Chukua yako.
sijaifanya.
Hapo pia ndo pia nilishindwa kuingiana na waba.
Sijaipatana na msee amefanya hiyo stuff.
Mimi ati mimi kuja uniongelesha vibaya kwa sababu unanipatia pesa. Kaa na hiyo pesa yako wewe. Acha ujinga.
But kwani wababa wakikuapproach huku wanakuambia story kaa gani?
Si tuende mtaa.
Kiwa na boing.
What?
Wanahonga straight forward hiyo design.
Joy Rumu.
Karumu.
Haya, just like that.
They don't even like try to get to know
Haya,
They come and
you.
hawataki hata kujua.
haya ngoa. Anakuja anakwambia, "You're so pretty, nini nini nini."
Pretty Vishi.
Ah, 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 ah,
Bado hajakauka.
Atasa.
Ah, but sio amenasa akikwambia umeiva.
ah, ah.
Ai, kwani wewe hujui?
Well, kuna wenye walikuwa wanakuja politely. Kuna wenye walikuwa wanakuja nika unakuja na club.
Me want to hear this conversation. How does it go down?
Kuna mwenye hata kama kwambia venye umeiva atakutext text, mkisha exchange numbers, like ita take a while before come, but unajua tu end goal.
Long game.
Kuna huyo atakuja kugroup kwambia twende hivi nikupatie 5K.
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 Ai, ai.
Pekee.
Kuna wengine wa tao 2000.
Ah, sasa.
What are you saying? Men don't have manners out here.
Si niliona kuna dem alikuwa anasema venye she would this dating apps.
He.
Amenitoa dating app, patana na chali, sasa anapelekwa date Naivasha. Utaenda ukateka tu huko Naivasha, wewe furahia tu na stranger danger, ujui ni real.
It's the same same thing.
The bare minimum is making you that excited, my sister.
Ndo niache kufanya hizo club hosting gigs.
Siku hizi.
There's this nigga that approached me. I was like, "How much for a night?"
Huh?
Nikamwangalia nikauliza, "What do you mean a night? As in, What do you mean? I want you. I want to have sex with you. So how much for a night?
Yo.
Nilikuwa nimejam. Akaniambia, "No, I can do 3000." I'm like,
Na bado anaendelea.
nilienda nikajiangalia kwa kioo.
Hata hiyo si Uber kutoka Tawa hadi Juja.
Ama nakaa mtu wa 3000.
Po.
But it's a na feel it's sahii juu sahii venye niko nimeingia kwa corporate world kiplani, nimeona hao mainterns hao.
Haya, niliji question, man.
Hey, kuna sasa kuna ile mchezo fulani inachezwa, uta hata kuapproach hiyo design.
Wanalipia.
So maybe huyu intern ako na kaboys fulani pale KM ama wherever tu kawendani tuseme, amechill hapo, labda ameinama, amepiga machrome zake. Wewe uko hapo wera, uko we ni receptionist and everything, end of year party kidogo kidogo, team building, umefurahishwa hapo kila kitu. O manager ataensure team building imepelekwa area kaa Malindi hivi ama kaa Diani,
Kwa karumu.
Nika vacation fulani.
ka vacation tu fulani kwa outside of town, na si Naivasha juu Naivasha ishaharibiwa jina. Alafu anakuja na zile vako za tuseme for example, anakama anakuuliza, ushaitumia flight ni nini, useme haki hapana, ah, usijali, tutaenda na flight, tuchukue room, tujibambe and everything. Wewe unajua utaenda hapo in okay, juu sasa hauko aware.
Kwa ina excitement umepata opportunity uja ofariwa.
Unaenda una create hadi content, umebeba hadi tripod zako nini nini,
Kumbe inalipiwa.
Kama wana Israeli.
kumbe umeenda mboka,
What?
Kumbe inalipiwa.
kumbe umeenda wera.
Hata coworker is utakujaje job the next day?
Bruh.
Mi najua kuna company fulani wana, as in mbigi, you change my receptionist be crazy.
But mi nimeishi kusema usiwahi shtuliwa na corporate dick. Wenye unafaa kuogopa ni mauchiwa hapo kwenyu.
Kwa nini?
Hao ndio watakugongea wasongeshe kitu.
Hao ndo wagongi.
Shangae huku ni wapi?
But sasa
Utaitoshea.
Corporate dick haiwezi kuutisha ai.
Uko
unajua
Oh, they'll move on to the next.
sasa.
ina go both ways juu ka uko na, unajua inakuanga kama uko na hiyo do, una time ya kukaa na huyo, so ataendea uchi. Kama uko na time, ataendea corporate bad.
Bedhe imenikumbusha nikiwa kampuni nilikuwa nimesema nikiwa ipata do nitakuwa napita na mademu.
So ina go both ways.
Sasa unapata unataka tu kurelax tu na mtu anakupatia peace of mind.
Unapita na msupa mmoja.
But nilikuwa nimecatch juu ya venye ushaitokwa dem na mbaba hivi ama msee akona doku kuliko. Mi nilikuwa na catch.
Bro, like hakuna shit unaweza do.
What?
Sasa una catch kwa nini?
Hawezi anza vita, anaweza toa gun ukufe,
Okay. Anaweza toa gun.
Man.
unaweza shandwa, bro.
Kwanza kuna kitu ilikuwa inanibo, unaenda tukiwa kampo tunaenda club na madem, tuseme tuko kama manigas wa nne, tunaenda madem wanne. So si tuenda tubuy Gilbey's ya kwanza, ya pili, and then madem watutoke waende kwa niggas wa JD. Hiyo kitu ilikuwa inanibo.
Oh, yeah.
Nilikuwa nimecatch, nilikuwa
Sasa ndo maana siku hizi unakunywa JD religiously.
nakunywa Ratish Rains, but okay.
Ooh, period, period.
Oh, period. Come on.
Nilikuwa nimecatch na hiyo story mbaya. Nilikuwa nimesema wallahi nitakuwa na revenge hizi vitu nikipata do.
Alafu everything changes. You just want peace of mind.
Yeah.
That's where you are at.
Yeah.
Sometimes also you meet people with different perspectives. Like ushai meet wase wako na do na wana haja ya hata sherehe ama kwenda club ama you actually remember how people are asking wanaenda sherehe, like ama snaps za sherehe imejaa tu madem, hakuna manigas. Niggas are in the house.
Ile
Ati,
Hata ngemi
ilikuwa tweet fulani, ni ile tweet fulani, ukumbuki ile tweet fulani ya ile ilikuwa event fulani ya Kikuyu
nini we uko kwa nyumba? Ninakumbuka.
ngemi ni ngemi.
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 But even generally hata ukienda tuseme red room imejaa madem.
Yes, we were outside having fun with our girlies.
Yeah. And we can have fun with each other. That's the best part of it.
Without me being male-centered. It's fun.
And where are your niggas?
Absolutely. See at home sleeping, waiting for us to go back home.
Waiting for us.
Hata siwezi kataa juu mi hata sometimes dem yangu niambia nadai kwenda out.
Unaambiwa tu enda tu bebe, enda ukajibambe tu urudi tu ukiwa
Naambia tu we
Eh.
in one,
jibambe, si utarudi
Just
ukirudi ukiwa sawa.
tu.
If you need anything.
update me on anything.
But I guess hiyo stuff ina happen sana sana juu inafika point boys inafaa tu alock in,
Period.
Yeah, especially that.
akipiga piga hizi sherehe mbili tatu and everything,
Yeah.
Na JD.
atarudi chini vicrazy
Yeah, true.
JD tatu, any
expenditure.
Expenditure.
rent.
Eh.
Unaangalia hapo unaona, alafu the
Walai.
It makes sense.
moment ukikosa hiyo bag
Bado tunakuwepa.
Unadharauliwa bado.
hata si hivo, maybe we mwenyewe uta feel safe. Unajua si lazima ati ikuwe ni mdem,
Yeah.
Yeah.
but we mwenyewe
Hata wewe mwenyewe, yeah, unajishukishia kiasi.
Yeah.
kuna vitu utadu, kuna venye exactly, yeah.
Some self-confidence hauna. It's true.
Absolutely. Absolutely.
Alafu society imeweka kama una do, kama mwanaume hana do, kuongea.
You ain't shit.
Since unasema hivyo, has the dynamic of how people are treating you now that you're a social media personnel different from how they were back in the day? Kama friends, family, or even your partner.
Eh.
Your partner anakuonangaje by the way ukienda huko nje na wewe ni celeb? Kila mtu ako like, "Yes, Adi, I want a picture, Jonito, all over you.
But ushaikuwa like kwa super hivi na chali yako alafu wasi wanaku approach?
Bruh, even hata places niko nadhani hakuna msi anaweza nijua.
Wanakuanga.
Hata
Like where?
Fariii!
ile saizi umevaa hoodie, umevaa tu venye
Wamekuja hadi kwa local, si amesema kwa local.
Unakaa homeless.
unakaa hadi mtaa. Usikii natoka nje niko kwa nduthi, nasikia woza zoza. I'm like, what?
Walai kwa esto?
Eh. Well, see, it's too like yetu, like kulikuwa na wase walikuwa na work.
Okay. Oh.
Me, I'm like,
Hadi mimi, hadi
Oh.
what the hell?
msee wa wifi ameniambia, "Hey, sema Zoza."
Eh, nilisema hivyo nikasema huko tunahama. He, washakaribia sana.
So then dynamic imechange, hiyo ndo question yangu, vile una change, unachuziwa.
Kuna mtu ashai ku approach ukadeny. Anakwambia, "Wewe ni ule nishai kuona mahali."
Nimekuona mahali nikamwambia, always.
Hata mimi zua anasema, "Ah, si mimi."
Always. Mi kama si wewe utakuja useme Sonnie nakujua hapa na hapa, hautajua mimi ni nani.
Ay.
Especially wale wasikuambia, "I think I've seen you in a podcast." Najua huyo hata hajui inaitwa aje.
Hata ajue wazi.
Hii inaweza ruka. Naambia si mimi walai.
Bro, kila time toka wera ama nikiishia, kuna msee tu utapata tu na yeye. Set each and every time kitembea tu, at no point.
But acha nikupe story funny yako. Acha nikupe story funny yako, Jonito. Kuna TikTok fulani umepost juzi. Then msee akakuona tao, anauliza ati kwani nimerekodi hii post hii nini TikTok hii episode leo?
Leo.
Namwambia zi, mbona? Jonito amevaa hizi nguo leo. Nilikuwa like, what?
So ufai kuwa superstar.
Sasa si ndo maana aerial mwisho mmoja iko.
Hamna washing machine. Kwani hamna washing machine?
Eh?
Actually, mi nikifikiria about it, like ziko so far apart, like ni like hii ni episode ya 2 weeks.
Mnakuanga aje by the way?
Unajua venye si post reels, like tunaweza post reel ya 2 weeks ago, then msee anaiona leo. So niko like, pia wewe kwani ulienda kuangalia msee nguo yake head to man?
Hiyo ndo kona shida. But mi wacha
Mashini iko, ndio maana tunarudia.
Pia amefocus sana na
niwapatie dynamic moja.
Hata mimi niko na dynamic.
wewe.
Mi msee wa bike wa mtaa. Mi niko najiteteanga, niko nalipa so. Inakuanga 150 but mi niko nalipa so. Mi nateta. Mi hata sina pesa, hata leo imekuwa siku mbaya, kila siku imekuwa hivyo. Kakuja kaniona TikTok.
Crazy.
Makosa. Kumbe ni mtu mkubwa huko nje na unanifinya. Niko sorry, I'm sorry.
Ati mtu mkubwa, mi
Ai, inakuwa mbaya.
I'm sorry.
makuzo wangu haachi kunitisha do. Wanaona tu nimeomoka juu niko ati siku hizi umeomoka umetusahau.
Pia hiyo. Hey.
Bro, niliomoka ni kwa sababu nimekaa na Chaxi hapa nimeomoka na charisma.
Hey.
Like una change.
Ni kama wanakuja na kufanyia hivi wallet, chukua.
And to make matters worse, kwanza ukue na significant other mwenye ni insecure.
Oh my days.
My Shayla, you gon' die.
You gonna suffer.
You gon' die.
You gonna suffer.
Unaweza fikiria mwanaume anataka kuwa princess, sasa anataka hiyo treatment ya Fariii, Fariii, Fariii.
Ai.
No, hata mi saa zingine nakuanga skeptical. Pia mimi nadai kwa mahali nimejificha. Sasa siwezi kuwa mysterious juu mnajua kila mtu.
Ni crazy. Kwanza hii kutoka SA. Hey.
Dynamic imechange by the way.
Hiyo hadi nayo hadi tithe utaitishwa.
I swear to God.
Hey. Hadi pastor amenisalimia. Akiniambia congrats.
Hey! Maajabu!
Sasa wewe na pastor mko how much hadi abs?
Mainge kijana wetu wa Membley
Wa.
Crazy.
Baptist.
Wa. Ati na umekuwa hii Sunday.
Simama wasalimie.
Hii Sunday. Nilikuwa like nimefika kaa nimekaa hapo mwisho tu kwa mlango tu.
Ulichelewa.
What Alexa during the service?
So tukitoka, no.
Oh.
So tukitoka, si unajua niliingia service kiendelea.
Oh.
So tukitoka, si kuna ile vako ya kusalimia msee ukitoka. So I was like among the first guys, ndio nitoke tu niende tu home. Nikitoka hivi nimesalimiwa. Congrats. Kumbe umekuwa African superstar.
Hey.
Wewe.
Wewe.
Niko bro.
Claim it.
Back in the day tulikuwa
Eh?
Come on.
tunaambiwa tunazoza tu.
African superstar.
Man.
Guy, tunapayuka tu kwa microphone.
Niko ati kwa nini umekuwa ukicheza chini? Niko
Oh wow, umekuwa ukicheza chini.
nimekuwa nikicheza chini.
Ni huku na watch.
Hata nilimwambia tu asanti kama lilikamkula mi kenye coping mechanism yangu, events, sherehe and everything imekuwa utapata na kila msee, ama
So utadu.
Yeah.
nikitoka wera nini, una play it down tu. Juu kuna time fulani hata tukiwa Mboka, kuna msee wa another company like tuna work now, amekaa akisalimia kila msee.
I think
So the previous time alikaa anashangaa, ni aje msee amekuanga ametulia hivi. So the second time anakaa, kumbe aliona tukifanya ile walk fulani. Ai, yo unajua hiyo walk iko almost, sijui, I guess imefika
A million.
Mita kadhaa.
mita. TikTok na gram.
Imefika mita. Crazy.
Sasa amekaa akaniambia, kumbe kwangu umenyamaza hivyo. Alafu ni ile Hataki kushout. Nashangaa msee sana anataka nini walai.
Hata mi job na playing life different.
Namwambia, by the way ni mimi.
Lazima.
As in namwambia ni mimi.
So ndo una
So anaona hata umake a big fuss about it. Ambia, nitakuwa nikiwasikiza sasa.
But then nilikuwa nikuuliza sasa juu pastor alicheki alikujua like story ya award. Hizi kama cheki pod ashanga hizi ni nini siongelea.
Si anaona sports.
Si ataona sports. Okay, nimeshinda sports.
Kwanza ni ule pastor na assume ni huyo.
Ni ule sio, si huyo.
Oh, okay. Youth pastor.
Ule mfupi.
Youth pastor ako sawa. Ah, huyo ana noma.
Mi naona dynamic yangu ya family na parents imechange wameona, kumbe wasa wanaweza handle business.
Haijakuwa.
Wanataka tu kuona like, as much as tumekuwa tukizoza kuzoza kuzoza, pia hiyo trophy ilikuwa like a
A big deal, bro.
Ni stamp.
stamina of you. Yeah, we are somewhere. Hii ni muhuri, hii ni
Also like the brand deals.
We're doing shit.
muhuri.
Pia brand deals.
Brand deals, I was gonna say, like when we started and now things have changed.
Pia brand deals, yeah.
And they'll get better.
Tulikuwa tuna work for exposure back in the day, tunadharauliwa.
Bruh.
Sahii
Mnapewa burgers.
Napatiwa kazi.
red card ni per episode.
Unga mlipewa burgers.
He, mwende muongee kwa street.
Hata sikupatanga hizo burgers.
Amka mkipewa burgers.
Wapi?
What?
Why, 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 why?
Mmesahau ya burger.
Uko nini?
Mnatulipa na burger.
Tembo Socials.
Hapo Mbagathi.
Oh, damn.
Sasa tumepewa vouchers, marafiki zetu kwa inbox. Hii ticket nilinunua hata ina si ya maana. I'm not eating anything. You're like, wow, neither did I eat anything.
I can't even redeem my burger.
Not even a drink. Mara mnaambiwa muende mkaanze kudance kwa street.
Mwende muinterview watu kwa street na budget haiko.
Na wako na budget ya mamita na.
Damn.
What are you saying?
Mmenipeleka mbali.
Hey, tumetoka mbali.
We've suffered.
By the way,
Mnatuonanga hapa tunateta, tunaongeanga lakini we've suffered.
okay, try shoot episode fulani pia kwa restaurant. At least tulikula though.
At least.
On our budget.
On our budget.
Na sasa imefungua branch ya pili, bro.
What? How tulipianga food?
Nani?
Tulijilipia na account.
Tulibuy.
Situlibai.
Uski. Na sasa imefungua branch ya pili.
Vlad, unakuanga bora umekula.
Wewe kwanza wewe. Wewe wazi.
By the way, mimi sikuchanga hiyo.
Wazi.
Asijui tulitoa kwa account.
Tulitoa kwa account.
Oh, sikuwa rada.
Saa zingine pia pesa ya account inaokoleanga. Saa zingine mkiwa na biashara hapo na mna pesa.
Bana.
Hey, wewe.
But hapo pia tulikuwa tunajituma tukihope to attract businesses.
And we did.
And we did.
Our agenda was to attract people and we did attract.
Lazima tu invest in
You have to give. You have
Kujituma, man.
yourself.
to give to get.
Yeah.
You have to use money to make money.
Sa
Huh?
mkapeana mamachu huku, mkapeana gifting.
Wahenga.
Aka karibu hata mpeane mic.
Karibu tununue gari.
Ndio love
Hadi
Mpeane na
language.
PS5.
PS5.
By the way, tulikuwa tubuy mtu PS5.
Si mngenibaia mimi.
Jehovah.
Na mi sina.
Mimi mnibai, imagine. Hata mimi sina.
Nyumba umeng'ang'ana na ile console ile ya 20 lini.
Imagine.
Hai.
Pad kidogo, pad kidogo umeume.
Ile unaiwasha kwanza unaangalia. Na kawake wewe.
Crazy.
Tumetoka mbali. Like tumetoka mbali guys.
Tumetoka hapa.
Tumetoka mbali. Na tunaenda mbali.
Na mtu mwingine anakuja kutuambia tumpeleke kinyozi ndo akuje pod.
By the way, saa zingine mnakuangaje?
By the way,
Surely.
By the way, kutafuta guest si rahisi.
wa nara
I swear heri nilipie Jonito Cat na Vlad kuliko stranger.
As in, fair ni sawa.
tulikuwa tumeshinda watu. Sasa siwezi fanya
Fair naweza elewa.
Fair but cat?
haircut.
Hadi uta calm
Ati sijazoea kamera.
That's a bit too
Ay.
down.
extra walai.
Calm down.
Hata ingekuwa dem,
Hatuna zoza babas bado.
Eringekuwa dem.
hata ingekuwa dem actually. Bado zi.
Bado zi, but
So basi mjilipie nails basi at this point na nywele.
hizi zangu za chuani, man. Please, lipieni niweke za 4,000.
Kwani ni kidole moja.
Ati? Ati?
Kidole cha chawa.
Guy, is adult life just choosing which
Wa
Lakini
utaniambia kwa.
stress you can tolerate?
but hapo kwa relationship with friends and family, mabeste wako sahi venye wanakutreataje? Unajua tujaongelea side ya mabeste wako.
Kuna time mabeshte wangu walikuwa wanaonanga naendanga tu kuyap. Hawako wanaelewanga ni nini inaendelea hapa. So wako like, wow, mko in different levels. Wow, mnaweza niita kwanza wenye wananiambianga, unaweza niita kama guest, useme nini?
Mimi nakuwa na story wazi. Ambia watu wenu.
Unasema nini? Na nikianza ulikuwa unafikiria hatujui kile tunafanya.
Na msena
You were looking at me like I'm a fool.
Actually,
Now you're entitled to be my guest.
anakutumia album.
What is happening here? I have a red card. We do have a red card.
Me, I have a friend. I have a friend who the first time za Zoza alini cut off kwa sababu sikuwa namuitanga mafomu. Na mimi nashanga hizi form zenye zinatoka kwa account ya Zoza most. Saa zingine hata sinanga fare mwenyewe kwenda hizi form,
oh,
Hujui kenye ina happen BTS.
unataka nikuite. Alafu sahi sasa sahi nataka tukue close, back tukue mabeshte kwa sababu anaona
Hi babes.
Wa.
hey love, wewe.
What's up babes? Wewe.
But lazima
I think ile kitu different sana na mabishto wangu ni ile tu msee anakupea story anakwambia, na usiende kusema hii kwa podcast.
Wanatuogopa siku hizi by the way.
sahii imekuwa imefika level design, even your close close guys
Utaita maperson next uko na shoe.
Wanadhani sasa
Wanakushuku.
Shuex.
utapeana stori zako. Inakuwa skeptical ati msezi kuwa tu open na wewe kaa
Na
Lakini si story ni
kitambo.
niulize, interesting.
yako, ni bora tu nisiku mention ama.
Na niulize na partners wenyu, wewe ukuambia usiende kusema vitu kama hizo kwa pod, ama mbona ulisema hii kwa pod?
Ai, hapana.
First of all, I think niko grateful dem yangu hata hapendi pods.
Hiyo ni Naina kaniambia hivyo na naongelanga ngono kwa music.
'Cause
Tunaweza kosana, man.
Okay, double standards, double standards. Yeah.
Because what do you mean?
Like unaweza ulizwa ati mbona ulisema hivyo kwa pod?
What? Maybe aone kwa reels.
Ama mshaifika hiyo point?
Yeah,
I think shida ilikuwa nikidate a fan alikuwa crazy like that. Nikidate fan wa Zoza, like alikuwa ana nipenda juu ya Zoza actually.
Yeah, thank you.
Oh, anakuwa
Oh.
Yeah.
associate more na Zoza more than
Unafaa kutuwekea
Then
you.
mamita hapa tulikuwa
But then
it's true though.
tu.
There's some people who just wanted to hit because you're in Zoza.
True.
sahi ni
Nao nilipeana.
walitutumia.
Haina expire. So ni unasikia kwa wanaume ni kuwatumia.
Mlitumika.
Okay.
Mlitumika.
Acha ni
Sasa for us ni the other way round. Lazima tungekuwa sasa wakali.
So nilinyimana.
Adis.
Because not everybody should be accessible to me.
Absolutely.
Of course, of course.
Absolutely.
The accessibility inaanza kuleta, oh, unajua nilikuwa na Fariii, ulikuwa na mimi wapi?
Absolutely. Mimi
Anaanza
Oh shit.
I thank God
Wewe,
kusema ati ulikuwa nawe before umoke.
no one can ever say that.
nini wewe? Mimi ni boys.
Msee anaenda kuflex na wewe.
Na bana.
Exactly. Kumbe wewe kwako ni boy, kwake wewe ni body count.
Kwanza na imagine msee akakuwa amehit alafu anaeka tu Zoza hapo ndio ananiambia nishahit huyu.
Tunaweza mcall.
Mi hata before Zoza, man, kuna msee alikuwa anaendanga kupiga hizo rumour. Sasa nilimkalishanga chini nikamuuliza, umekanjwa how much? Juu sasa hizo rumors umespread hivyo, umekanjwa how much so far? Hakuna. Umegain nini? Hakuna. What is the reason?
No, that's just small dick energy.
And it's even worse because it's a lie.
But
Hiyo ndio inabo.
yeah, as in
Hiyo ndio kitu inaudhi hata. Ingekuwa ukweli, ah, sawa, wazi. But why you always lying?
Mtu anasema ulimpea na hukumpea.
Hiyo ni offense, naweza kukusue.
Bana, as in
but then sahii juu sasa mmeongelea stories za partners and everything, mkiwa uko outside nini mnajibamba, ma PDA type shit, alafu msee tu achukue tu vida, maybe atume tu wapi.
Kama nina chali yangu si atume tu.
mi uzuri huwezi nipata nikifanya vitu kaa hizo kama si ya chali yangu.
Or
I mean, hata by them mkiwa na chali yangu out na siko, mtokeni simu.
So tuma. Guy, hapana.
What?
hapana.
Anafanya nini out bila mimi? Toka huyo simu.
Please no.
Ako mahali na dorime, na sasa nimeacha kwa nyumba.
Please
Iba, finya, finya.
Si labda uko on your peace unataka kupumzika.
We, pizi tena.
no.
Hata nikiwa na mimba nitafuatana na chali yangu out. Kwa nini niachwe nyuma? Kwani siwezi kunywa tumbukiza kwa klabu?
Kwani wewe ni
Hata Chris alitulia.
Sinaweza kula tumbukiza? Ama watu walisema by the way, bado hata Chris dance dance tunamwacha December.
What?
Oh, yeah.
By then mkuwe serious.
Na nimemiss ka Chris.
Nyinyi kaa wasichana wa hii pod mkuwe serious. Unaona hizi pod zingine watu
We.
Pod zingine watu wako serious.
We.
wako serious na maisha.
Ebu expound, expound.
We. Hata we kuwa serious.
Sonia ako serious na business.
Mbona si
Mwingine amefanywa rorashio, mwingine amebeba.
Manze.
So mnatakaje na sisi?
2026 we do better.
Mjitume.
Mimi bado niko na pesa ya pombe tu. Please.
Mi nitajituma
Tustuke.
Sina ya Pampers bado.
kwa akaunti yangu na kuji increase ya value.
Absolutely.
Mi sahi hata mkinipea mtoto napeleka tu kwa baba, aende tu akae tu Machakos. Sasa ataenda wapi?
Wow.
Akuwe tu ushago.
Baba ma.
Walai.
Wow.
Sasa mi nitamfanyia nini, nini, nitafanya nini na yeye?
Akipeleka katoi ocha sikataanza ku preach na Kikuyu.
Kuna hiyo TikTok fulani imekuwa ikitrend.
Si ndio hiyo?
Man.
Sijui kanasema E for what? Badala ya elephant.
Elephant.
Unaona? Yeah, B nini?
Na kuita polisi thirikari.
M for the weed, M for the witty.
Ana thirikari.
I saw somewhere at apparently where as a woman, when you
Crazy.
Yeah.
get pregnant, you're getting the genetics of two people inside you. So
Yeah.
Niliona ya wale
you're
Yeah.
walalo.
also getting the genes of the man inside of you.
Yes.
That's why some women go bald. Because your man is bald and you're wondering what's happening with you.
I mean, it's not even in pregnancy only. Hata when you have sex with one nigga for so long, mnaanza kufanana, man.
Because his DNA remains inside.
So
Guy!
That
ushaanza kurap.
so ulize nani na nani anamwandikianga malines.
Hello.
Wewe.
No, seriously.
But nilikuwa naambiwa hiyo stuff lili
But that's true.
No maana wase hukulana sana ufanana.
si kwa hiyo stuff ya DNA ukipata mtoi, as in
Eh.
DNA na remained, yeah.
si, but si as in si everything pia.
It's just a few percentage.
A few percentage.
Yeah.
For life.
That's why the way a mom and a child connects, it's different, you know?
So ati kuna mwingine mapo yake inakuwa bigi.
We, kuna wase.
Inakuwa bigi juu chali yake akona mapua bigi.
Bro, it's real.
That's crazy to think about.
Na kwa kenos pia wewe.
Like me personally, I would sue you. I'd sue you, your family, and everybody.
Ndio maana
Ndo
I'll get
mnaambiwanga mwangalie machali.
but angalia, but angalia.
pregnant with a lawyer. I get pregnant with a lawyer there because No way.
Pia
Ndio maana mnaambiwa
But sasa angalia huyo mwanaume mwenye pia unakuwa naye.
By the way.
unafaa una target.
angalia kichwa.
Unaangalia kichwa.
Ewe.
Angalia pia
Una target features.
Hiyo head utaipush ushangae.
kichwa.
Man.
Uwe. Sasa kama chali lako ni mfupi, katoeni kafupi kwa tumbo, but ukiwa na chali mrefu, katoeni
Ay, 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 mbiliki mkawara, mbiliki mwa.
Ama kama
karefu.
Katatoka haraka.
haujabeba unatafuta nigga wa rugby.
Sasa mimi nikatafute wa rugby.
Ah, inaweza dai.
Nitaenda tu niongezwe rasa, si masi.
Si ufunze huyu mwenye uko naye rugby.
Kwani ukifunza mtu atapata haga?
Acha nitaenda pale niongezwe tu turasa hadi tukauke.
Si anaenda gym.
Guys, giving the way BBL is now so common in Kenya, it's like chapati fam.
Walai.
Bra.
BBL drizzy, BBL drizzy.
Ati mtu hawezi kadi.
Hata mkauki na mnazunguka.
Ati lazima kakauke.
Si mngoje kwanza upone.
Be
Huu mwenye wako saloon wameinama saloon ndo nywele ioshwe hivi.
kwanza wase wameshinda argue TikTok about it. Imekuwa na back and forth.
I don't, to each their own personally.
Absolutely, to each their own.
Yeah, weka uko na do ya kuongeza. Personally najua ati nikikuwa rich enough lazima niongeze boobies.
Walai.
Amtanishow. Ai, nijue cleavage, nijue uzito. Sitaishi itibiti maisha yangu tena niko na fans.
Oh, Jeff. So kudance hivi.
Nakwambia. Hey.
Shida ni episode 350 kuja na jegi, then 351 hauna.
Kai.
Ama ipuje ipasuke.
Kakuweka moja. Nikakuweka moja. Sasa unavaa jale.
Ni oble kapasuke.
What?
Una pod na hii style.
Ndio isionekane.
Oh, actually tukiwa watoi nilikuwa na watch show ilikuwa inaitwa Botched.
Bombo clad.
Kuna msee alienda kwa flight.
The one on E.
Yeah, ika blow up.
Ikablow.
Kwanza unajua ina blow up kwa flight na inatoa madamu, ina splash everywhere.
Bruh.
Now you guys are adding, and the people who taught you how to add are now removing it.
Imagine it.
Kuna msee anatoa jegi.
Ay, hadi Kylie Jenner ametoa all her plastic surgery.
Ai.
BBL zake zote sasa yako natural. The sisters have done the same. These people who taught you how to do it are now
So alikuwanga hapo for the bees.
But sasa buda yao alitoa njwanga.
removing it, you know? Now they're not comfortable anymore with them.
Oi.
Bro.
Kazi rudishwa? Ama
Bro.
Wa, by the way, si pia mademu wekwa.
kashakauka?
Njwanga.
Hey.
So itastikaje?
Atiaje?
Si trans mademu wekwa pia.
Oe, ati?
But then
Sijawahi jua. Wao huwekwa.
Sa usimama jua kunanga mfupa.
Sasa sijui.
wala kwani yetu iko na mfupa?
Si ndio kunanga mfupa, but as in juu iko connected
Yetu nayo ni veins. Veins zetu ni
Oh,
vizuri.
strong.
nimekuget.
Sa mwenye amewekwa
Labda tuulize, but
anaweka
Sasa ni kama stick-ons.
wanaekangwa.
kamti.
Kama stick-ons za 50 bob, mimi sielewi.
Wow,
Sijui
Kwanza
usitukane
venye
nilicheki
makucha.
ushonwa though.
hiyo story ati msee akipata dementia and then ako like, "Where is my dick?" Sasa nishatoa. Inaweza kuwa crazy
No,
By the way,
aje.
like kuwa too content with what you have.
Dick.
You can't have everything.
Hey,
Make use of what you
But wewe
what you're
have.
weka.
preaching is just love yourself the way you are, my dear.
Kama una
Yeah, dress accordingly, dress your type, enhance your features in your own.
We love you the way you are, girl.
Even by the way, how you style yourself says a lot about your body, because siwezi kuwa ati mimi ni msee petite nang'ang'ana hapa na madresses nywe zenye hazini compliment mwili. But me, because I'm tiny, skater things make me look more like you need to know how to dress yourself.
Caviar.
Si lazima.
Me, I'm still learning how to, by the way. Me, navanga tu hivi juu hizo nguo niko nazo.
You see? It's a learning job.
But, I mean,
Tutapata do, ni do.
Back in the day, Vlad
bro,
But they
Ni do tu.
used to wear whatever he could find.
walai ni doski.
Yeah, the grey suits.
But,
Vlad alikuwa na... Ay! Vlad ulikuwa hadi unafika kwa mlango uko like unaingia hivyo.
hey! Please.
Nakwambia sasa pesa imeingia, ako na stylist, things zimechange.
2026, akina Icon.
You see?
Do something, man.
Alikuwa Machakos juzi, alikuwa na nguo tatu za kubadilisha. Moja ya Dorime,
Oh.
Moja ya sapa na asubuhi.
moja ya ingine ya kwenda kwa ma waterfalls.
Ndio hiyo.
Wewe.
We.
mnachachisha.
Yeah, you know.
Lakini hiyo suti ni legendary, bro. Nitaivaa
Unaweza
Hiyo nayo itakuwa
Halloween next year.
come nayo last episode, unaweza kuja nayo koti at least episode ya mwisho.
legendary.
Next episode.
Mi nisaidie tu hiyo suti niivae.
The
By the way, hata mimi naweza for an
That is all I want.
For
Naweza ka frame.
event.
an idea, inaweza tokea.
Hata nyinyi mnafaa kudo better. Ka next year mu propose mtuite ka harusi hivi
Nini? So
simnipe another chance ni style hiyo suti.
karorashio.
si hivyo.
Last time jezi iliuma nje.
Next episode kama unakuja nayo, hata sidhani hizi zitahitajika.
Wala mbaya, bro.
Kana reflect.
Atakuwa lights.
Lighting nayo uongo.
Waka waka
Tutakuwa tu utaka ile angle.
Mwite Njugush ka guest twin.
By the
Wow.
Mtwin maze.
way, kuna time alikuwa anakaa ile side, hizo side zenu Njugush. Time ya kuvote, eh.
Oh.
Alikuwa anakaa Membley before hame.
Naweza mhandle kama guest.
Absolutely. I'd love
Ni
Mimi naweza
to have him on set,
Ah, that nigga
bambika.
man.
is funny.
anakuanga fan.
Njugush, Andrew, he's called Andrew who?
Abel, hiyo mbogi. Abel Mutua.
Abom, wow, Andrew.
Andrew.
Andrew Kibe.
Karibu nitoke.
Andrew nani? Please, I beg.
Mimi siwezi kaa set.
Abel Mutua. Huyu mwingine nani? Field director pia anaweza taka kumhave on set. As in hiyo squad tu yote ni bamba.
Mr. Naweza mfeel.
Akina Celeste, akina Nya, I'd love to.
Conversation is kuwa more of finances, businesses, you know?
I'd love to have them.
Yeah.
Hiyo imewapita, lakini aka mtu ni kafala
I'd love to. Hao wanabamba.
Mi nimesikia, achana na huyu.
tu sana.
I mean, sijasikia umeninywe.
Juu acha tukirap up niwaambie, juzi nimeenda chemist kununua dawa.
Yeah.
Then kuna msee anakuja kununua condoms. Sasa mi nimekaa hapo na mtu wangu tunanunua dawa, nataka kuharakisha tuende. But msee ana take time kurap dawa zetu, akasahau kuhusu dawa zetu sana, anaanza kufocus kwa huyo wako condom.
CD.
Unataka gani? Kiss. Sijui nini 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 nini. Kuna kwanga na Kiss na kuna ingine Aki guy.
Kiss Commander Promise.
Si Durex.
Kisa mabila.
Kuna ingine an affordable one. Sure, ama inakuanga nini? Kuna ingine
Sure ni
Sure ni
Sure ni
bure.
inakuanga free.
free.
Sure ni free.
Kama unauziwa hiyo.
So
Anagongwa.
umse ni kama hana confidence ya condom juu tuko hapo. I speak up.
Oh.
Me, I'm like, me if I was a man I would speak up. I want the good quality.
Azi.
I want.
Huwezi elewa.
Why are you shy?
Labda
See, just take a condom and go.
sijaielewa pia mimi.
Kwani would I be afraid to go buy contraceptives?
acha nikushow.
As in,
Nipatie P2 na wache ujinga, the fuck?
kwani sikuwa mdinyo? Si nilikuwa
Si
Sasa nikushow.
mdinyo na naenda mdinyo.
Sasa nikushow story.
ikaingia venye iko faa kuingia.
Hao ndo wanaenda kupiga roho huko, anasema, "Ah, babe, nilisahau kununua condom."
Ay, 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 ay.
Sasa hiyo una confidence as a man to ask for what you want. Ndio hiyo.
Ah,
Ati okay, walai drawer zangu, ah, si sina. Si tuende tu hivyo leo.
niko na ka nylon.
Labda ni ule msee anaendanga kwa chemist anauliza kama anaweza pima.
Ndio?
Hamjaona hizo TikToks?
Oh, ule mwenye
Ah,
Nimecheki.
Msee enda kupima wase wa chemist.
ati anataka condom ya ulimi.
siara kuna ingine ulimi. Ati nataka kuweka kwa ulimi.
Ati akilambalamba. You know?
Alafu that late boomer ako like fanya.
Kwanza msee utripisha wa madhe anawambia ati siku hizi saa ingine navaa itoshei.
You need some confidence as a man. Mwingine alimwambia, "Blood of Jesus. You know your body is the temple of God."
Sasa kwa nini ameweka kwa stock kutuambia vitu kaa hizo? Sianzishe kanisa hapo kando.
But
Unajua?
Unauza CD alafu unaanza kuniambia mambo za temple.
Kuna pre na post. Pre na post therapy session.
kuna video ingine alifanya akisema ati ni kadogo sana. Ulicheki? Alienda kuambia msee wa chemist ati kakiwa kadogo sana msee ufanyaje?
Sijaona hiyo.
Kai.
So msee wa chemist ako clueless, ako like kanini kakiwa kadogo? So naambia si unajua
What?
Oi.
hiyo nini ikiwa ndogo wanaume madem hawapendi.
Mi siwezi fanya kazi hosi.
Like msee anatraumatize wase wa chemist mbaya.
Like zile conversation hata mamangu anakuja kuniambia ame have na wasee hosi, uko like, wow. Bro, like unaweza kuja tu amekuja home anawaambia, "By the way, mjichunge.
Yeah, that's someone's mom, you know.
You know girls at your age." Ah, imeanza, but anakuambia unapata kadem kayanka kuna AIDS tu.
Yet again.
Anashangaa anze wapi.
Si labda kalizaliwa nayo.
Sasa hiyo anaogopa kukuambia. By the way, enda kwa health wako mwambie shida zako, si mama yako ama babako.
But then ulicheki hii stuff fulani ilikuwa imetrend Twitter.
You are grown now, you're an adult.
Sijui kama ni last week yeah. Venye Europeans waliplan kuleta, walitengeneza HIV kuleta Africa ndo watumalize.
Watulete vaccines.
Like kitambo, like
Back in the day.
Ilikuwa
back in the days ililetwa
Why do they hate
population,
kutumaliza.
us?
ni population nini?
Why?
Population control.
Hivyo ndo inakuanga.
Kwani tuko China?
It's so funny population yao ya wazungu ndio ina reduce.
Inaisha.
Each and every time COVID
As in, si wa kujicontrol huko.
Shooters, sijui shooters, sijui
venye
Mi sijui.
nini.
ilikam pia it was meant for us.
Mi sielewangi tutakuwa
We are not going anywhere.
Ikabako.
tumefanyia nini wazungu. As in, si mkae tu huko penye mko, mfanye vitu zenu tu, mwachane na sisi.
We're not going anywhere. Oh, msilie guys, tuna wrap up, usijali.
Mnapo. Unakuja unachapwa kwa sababu mko na gold.
Nunua Ratish Rain.
What do you mean?
Nunua Ratish Rain.
Nunueni Ratish Rain.
Ne, tafadhali.
Mpromote msichana aishi maisha nzuri by the way. Mwache kutuambia tu afford Uber.
Unakuanga wapi? Sana sana Adlife.
Ati sana sana. Well, senye kuna soko.
Deliveries mostly.
Yes, but online deliveries, yes.
Pia kuna nini fulani inakuanga Karen. Ni Loresho.
Oh, but this unanga hizo farmers market.
Weekends. Farmers Market.
Yeah, farmers market.
Ndo sasa nime DMs kadhaa, but wamesema wanashindanga kiniambia we already have Muratina.
Wamejaa.
But now when I was
Oh.
Oh.
selling at Soko, at AdLife, people are telling me, ebu kwa DM them again because the Muratina is trash.
Yeah, you can have variety.
So please, let's do business.
Ama uende na wase kawale wa ice cream hapo nje.
Ice pop, ice pop, Muratina.
Uski, bora ijipe. Me, I'm ready for it, man.
But how's the biz so far?
Walai.
Ati?
Busy kwaje?
But then let me ask you, how comes uliweka chupa ya glass?
Kwa sababu nikiweka plastic ukikaa sana inafura, ita blow.
Sitapasuka, utakuwa bomb.
Glass haita react. Kitu tu itafanya ukifungua tu ita pop.
Busy kwaje? Busy kwaje lakini?
Okay.
Busy kofiti sana, I thank God. Considering ilianza 3 weeks ago, man, I'm making the moves that I'm making. Seme tu ni God, man.
Ni poa.
Auto thank venye tumewasaidia.
Oh, na Zoza, wewe ulinitank ukiwa wapi ese?
Oh, we huku Twitter huko kwako South Africa.
Hauna pressure sahi.
I thank my team.
We thank You guys for loving and supporting us.
But a lot, manze.
Tulikuwa tumeitisha 20K lakini tumesurpass this year.
Manze.
Bana.
I don't know, the support this year has just been beautiful. Unakam kurealize your fan base is actually onto you guys.
Very active.
It's very intentional with you guys.
Absolutely. Absolutely.
Juu
We really
Don't keep, yeah.
ya hii kwanza.
appreciate it, manze.
Hey. Hey, mlikuwa mna vote daily, man.
And to our lovely team, mkuje Good Company mfanye kazi huku.
Bana. Wacha niwaambie.
Aya, ni kuzuri.
Mkitaka peace of mind, kuja Good Company.
Kuja huku. Wewe ni kushow up na kufanya kazi na kuenda home.
Bas.
Kidogo utapewa script.
Bas.
Usikimie.
What?
Guy.
Kuja kazi.
Bonga.
Anyway, subscribe.
Yeah, man.
Jonito, Sonnie, Vlad, Fariii.
It's been good.
All of a sudden he knows our names.
Love you guys.
Wow.